Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai aliachiliwa leo mchana kutoka kituo cha polisi cha Kitengela baada ya kujisalimisha kwa kumshambulia mfanyikazi wa kampuni ya usambazaji umeme humu nchini.
Polisi walimwachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu na kutoa bunduki yake.
Kama anavyotuarifu Giverson Maina, hatua ya Mbai imeshutumiwa vikali na usimamizi na wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power.
Pindi tu baada ya kunaswa kwenye kamera akimshambulia mfanyikazi mmoja wa kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power huko Kitengela, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kitengela siku ya Jumatano ili kuandikisha taarifa. Hata hivyo, saa kadhaa baada ya kukwepa wanahabari ambao walikuwa wanasubiri mbunge huyo afikishwe katika mahakama ya Kajiado, mbunge huyo aliachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 50,000 huku bunduki yake ikikataliwa. Ukanda wa video ulionasa makabiliano ambapo mbunge huyo wakati mmoja alitoa bunduki yake ulisababisha ghadhabu miongoni mwa Wakenya mitandaoni. Kampuni ya Kenya Power ilikashifu kitendo hicho na kusema kuwa wafanyikazi wake walikuwa wakiendeleza operesheni ya kukabiliana na kuunganisha kwa umeme kwa njia isiyofaa na inayohatarisha maisha ya wananchi wakati kisa hicho kilipotokea.
There was also a case in Nyandarua where a member of staff and the CBM were assaulted while undertaking their duties of disconnection due to the fact that the payments had not been undertaken.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Kenya Power Joseph Siror alalamika kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya wafanyikazi wake huku akitaka mbunge huyo kuchukuliwa hatua.
We demand justice. We demand justice. We demand justice.
Wafanyikazi wa kampuni hiyo pia kupitia kwa chama chao walilalamikia vikali kitendo cha mbunge huyo dhidi ya mwenzao.
Sauti yetu lazima isikike kila mahali. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama.
Sasa wanataka serikali kutoa agizo mwafaka kuhusiana na kuunganishwa kwa umeme kinyume cha sheria. Mbunge huyo atafikishwa katika mahakama ya Kajiado tarehe 11 mwezi huu. Giverson Maina, Darubini.